Pia kufika. Bwana wabariki sana. Tuna wageni tofauti ambao wamefika kwenye ibada zetu. You can now have your seats in the presence of God. Wageni ambao wametoka kanisa letu la Morem, karibuni sana. Tuna wageni pia wamekuja kwa ajili ya ndugu yetu Elder Kinyua for now, and in few minutes time we are going to change his title to a pastor. Therefore wale ambao wamekuja kwa ajili ya Elder Kinyua, Bwana awabariki na karibuni sana kwenye ibada zetu. Ninaona baba yake mzazi na mama yake mzazi, tauliza watupungie mkono, wasimame tu watupungie mkono. Baba na mama, tupungieni mkono. Thank you. Bwana awabariki sana. Na pia tuna wengine ambao wamekuja. Nataka kutambua watu tofauti kabla sijaingia katika ujumbe wa Bwana. Wa kwanza napenda nitambue mke wangu afike hapa atusalimie kwa neema ya Bwana katika jina la Kristo. Let's appreciate her anapokuja. Thank you.
Amen. Kanisa, Bwana asifiwe. Amen. Nawakaribisha nyinyi wote wageni wetu na pia washirika wa Morem tunapoendelea na hii ibada. Bwana wabariki sana.
Thank you. Tumuappreciate vizuri kwa makofi baba yetu Askofu Gashoke ambaye yuko pamoja nasi. Let's appreciate him kwa makofi. Tuna mama yetu mzazi wa kiroho Mrs. Bishop asimame pia atupungie mkono, na ili tumu appreciate vizuri. Thank you. God bless you. Tuna wazee wa Morem ambao ni Elder Maina, Elder Ng'ang'a, Elder Kinyua, wasimame pia watupungie mkono. Thank you to appreciate. Na pia Elder Kinyua, thank you. Elder Kinyua also, he is also one of the elders. Amekuwa pale kama elder. Vile vile tuna Apostle Dan ambaye nitauliza aje atusalimie na Bwana atatubariki sana.
Bwana asifiwe. Naitwa Apostle Dani, nimeokoka na Kristo ni Bwana. Na kabla niongee, mke haendi peke yake. 2 plus 1 is 1. Si ndio, Reverend? Let me call my wife to come and greet you. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na wasalimu kwa jina la Yesu, ikiwa ni mwaka mpya ambao Bwana ameniwezesha kufika maraba, ikiwa ni siku yangu ya kwanza. Naitwa Pastor Irene Nyaga, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tumekuja hapa kwa ajili ya kijana yetu Anthony, na ninafurahi kushiriki pamoja nanyi. Bwana awabariki.
Amen. Mambo ni kama hiyo. Naitwa Apostle Dan Nyaga na nimeokoka na Kristo ni Bwana, na huduma inaitwa Elebethel Ministry International pale Embu. Na talisha ya hiyo yote si mgeni Kayole, nianza kukaa Kayole 1990, nikatoka hapa 99. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa maana, Mungu akuwabariki sana. Kinyua ni mtoto wetu, mimi ni baba yake mdogo, ndio tumekuja kwa sababu yake. Tuko pale Embu, Kristo anaonekana vile anaonekana hapa Embu. Hiyo ndio ninajua peke yake tu. Leo hata nilikuwa namwambia, wacha nimalizie very, nilikuwa namwambia today in the book of Ephesians chapter 3 verse 9, nikamwambia because you are separated, you are separated now, ukafanya kazi ya Mungu. Paul wrote and said to make them see the fellowship and the mystery. So today the eyes of Kinyua imefunguliwa kuona ile fellowship and the mystery to make people see that fellowship. Amen. That is the purpose inafanya leo tusimame hapa na askofu ili apate kuambiwa sasa, it is your time to know the fellowship and the mystery to make people see that fellowship. God bless you.
Amen. Wengine ambao ningependa nitambue, tuna retired elders but not tired. They are still on duty kule Kitengela. Nitauliza Elder Pauline pamoja na Muriithi wasimame watupungie mkono kwa neema ya Bwana. Si Tunaweza sikia sauti yao tu. Ninajaribiwa niwapatie tusikie sauti. Kujeni tu tusikie sauti yenu tu. Sauti tu. Kujeni mkitusalimia tu na si mengi tu, salamu tu. Kwa sababu mmekuwa wetu. Kuna kitu moja mzee alisema, he was one of the project committee members here, na nakumbuka akisema kwa madhabahu haya ya kwamba anataka na anaangalia kuona tumepitishwa na Bwana viwango na viwango, na aone kwamba kanisa hili limejengeka, na akasema na nitakapomaliza mimi ninaweza ondoka. And after that Mungu alifuata neno lake. Alipomaliza tu na walipomalizia tu kujenga, Bwana naye akamjengea nyumba Kitengela na akahamia huko. Thank you, God bless.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Wacha niseme tunasikiaga Kayole ikiwa nyumbani. Bwana asifiwe. Tunasikia tu sisi ni wa hapa, na kwa hivyo ndio sababu mnatuona mara nyingi, na kukiwa na kitu kidogo tu sisi tunajua mara moja na tunakuja. Hata kama tungejua bila kualikwa, tunakuja tu kwa sababu ni nyumbani. Kwa hivyo tunawapenda sana na karibuni sana Kitengela. Wacheni nikwambie, hata kama tulienda kama vile pastor amesema, tulienda kwa sababu ya muujiza ya Bwana. Wale wako karibu na sisi wanajua, lakini sisi ni wenu. Mkituona mnajua sisi ni wenu. Na Mungu awabariki sana na ushirika udumu.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Muriithi kwa wageni, especially from Morem. Si hatukuacha hiyo kanisa kama imeanzishwa, but I'm happy today kuona Morem. Nimeshangaa mpaka nikaambia mama watoto wangu, ai, Mungu yuko na Morem inaenda mbele, na tutakuja Morem kukiwa na sherehe. We shall come. Niseme tena, tarehe 8 mwezi wa Februari, Saturday, tutakuwa hapa. Mungu.
Amen, amen. Let's appreciate them, appreciate them vizuri kwa makofi. Si wamekuwa wazazi wazuri? Tuwaongeze makofi kwa jina la Yesu. Thank you. Tuna wazee wa kanisa kwa sababu tuna wageni ambao wamehudhuria ibada zetu. Wazee wa kanisa hapa Kayole, nitauliza tusimame zote tupungie wageni mikono na Bwana atatubariki sana. Thank you. Let's appreciate the elders vizuri sana. God bless you. God bless you. Few other people, tuna ndugu yetu Peter Ng'ang'a ambaye amekuwa nasi for a very long time. Alikuwa katika Sunday School Ministry na akatusaidia sana katika maisha ya watoto. Pungia kanisa letu mikono kwa jina la Yesu. Thank you. May the Lord bless you so much. Na pia niulize kanisa letu la Kayole, kama kuna mtu ambaye amekuja na mgeni, our year is the year of divine harvest, na tulisema kwamba tuanze kuendea watu na tuwalete katika ibada. Je, kuna mgeni ambaye ameletwa na mtu wa wetu? Nimeona kuna ndugu yetu Robert umeleta mgeni, asimame huyo mgeni ambaye umeleta. Nimeona nafikiri wageni wawili wa Robert, kuna mmoja nimeona pale. Yeah, thank you. Let's appreciate him vizuri. Our brother, you are most welcome. Tumeanza kuharvest kwa utukufu wa jina la Bwana. Amen. I want to share with you, na kwa ajili ya wageni ninaitwa Reverend Jonah Munyiri. I want to share with you a message on evangelism. And the subtopic of my teachings this day inaelekea kwa God of increase. God of increase. God of increase. John chapter 15 verse number 8. John chapter 15 verse number 8. John chapter 15 verse number 8. God of increase. Pia nimeona dada yetu Mrs. Ginya, karibu sana. Simama tu, simama tu, pungie mkono. Asante. Tumu appreciate Mrs. Ginya. God bless you. God of increase. John chapter 15 verse 8. The Bible says, By this my Father will be glorified, that you bear much fruit, so that you will be my disciples. By this, go back to 50 to 8. By this my Father is glorified, that you bear much fruit, so that you be, or you will be my disciples. I want to deal with a topic ambayo Roho Mtakatifu amenipatia, ujumbe wa Mungu wa ongezeko. Mungu wa ongezeko. Now, number one, I would like to say that the seed of our God is the seed of increase. Mbegu ya baba yetu ni mbegu ya ongezeko. Look at Genesis chapter 1 verse number 28. Mungu anapoumba binadamu, Adam na Hawa, baadaye anawaita pamoja, anawaambia nimewabariki, na pia anatia mbegu ndani yao. Anawaambia namna gani? And God said to them, be fruitful and multiply. Blessed be the name of the Lord. So the seed of God and the seed of our God is the seed of increase. Baba yetu ana mbegu ya ongezeko, na ndio maana anaita Adam, anaita Hawa, anawaambia hivi kwamba sasa ninawabariki, ondekeni mwende mkaongezeke, kwa sababu mbegu ya baba ni mbegu ya ongezeko. I would like to let all the believers ambao wananisikia kwenye ibada ya leo understand this, kwamba sisi ambao tumezaliwa na baba, mbegu ya baba kama ni ya ongezeko, mbegu yetu inapaswa kuwa mbegu ya ongezeko. If our father has a seed of increase, then our seed as well should be a seed of increase. So because we are entitled to increase, Morem Church, you are together with us today. God has blessed you within that 1 year and a half. Lakini hiyo haijatosha, maana Bwana ametia mbegu ndani yenu, mbegu ya ongezeko. Tunawaombea leo ya kwamba mwende muongezeke zaidi kwa utukufu wa jina la Bwana. Na vile vile watu wa Kayole na wote ambao wameingia kwenye ibada zetu leo, the seed that should be in our lives is the seed of increase. That means we are supposed to bear more sons. We are supposed to bear more spiritual sons. We are supposed to give birth to more sons in our spiritual lives. Because our Father gave birth to us, we are also supposed to give birth to our spiritual sons in the name of the Lord Jesus Christ. I want to release that grace in your life this day. The grace of bearing more sons in the name of the Lord Jesus Christ. Receive the grace of releasing and having more sons in the name of Jesus. If our Father is a father of increase, then we are entitled to increase. Not only in our spiritual lives, but in all our endeavors, we should have the spirit of increase. Kwa hivyo kwa biashara zetu, Bwana wetu atuongeze. Kwa hivyo kwa jamii zetu, Bwana atuendeleze. Kwa hivyo kwa maisha yetu ya kifedha, ninaomba Bwana atuongeze kwa utukufu wa jina lako. Kwa utukufu wa jina la Bwana. If the Father has the spirit of increase, then you are entitled to increase. And you look at your neighbor, mwambie, you are entitled to increase. If a father is a father who bears, then we are supposed to bear. Hatujaitwa tukae tu maisha ya kufurahia neema. Somebody said, kasema ya kwamba our responsibility is not on defining terms, but our responsibility is to complete the task that is given by our God. So our responsibility is not to keep on defining terms. So this year, It's not our year of defining terms. Hiyo haijatosha, lakini huu ni mwaka wetu ambao tunasema hatutatangaza tu mambo ya divine harvest, lakini tutaongezeka kwa jina la Yesu Kristo.